Habari za muda huu?
Safi.
Mambo vipi?
Fresh.
Unazungumziaje mpira wa leo wewe kupata matokeo ya pointi 3 na kumpiku mpinzani wako Mfuruni?
Kifupi mpira ulikuwa tafu, ila umakini wetu na ukubwa wetu kwa wachezaji na mpira tuliokuwa nao umetupatia pointi 3 muhimu.
Jana ulikuja kutamba kabisa hapa ukawaambia mashabiki zako mimi ni kesho pointi 3 nachukua na napita hatua kwenda nusu finali. Je, hilo swala unawaambiaje mashabiki wako kuhusu hatua ya nusu finali?
Nusu finali kupita nusu finali na kuchukua ubingwa kabisa ni swala la kusubiri tu wana Durban. Kifupi waongeze nguvu, wachezaji wetu wapate hamasa. Leo wameujaza uwanja na wamewapa hamasa na tumefanikiwa kupata pointi 3 muhimu.
Kama niliona vurugu huku kwa upande wa goli lako, ile ilikuwa ni kamati ya ufundi au vipi?
Nahisi kwa washabiki wa Camp Durban. Goli la Mfuruni ili ulitokea utata kidogo kuhusu sio kuweka kamba sio na nini, naona ndo kafika hatua mzozo mzozo, ila mpira unachezwa uwanjani bwana, nje ya nje, wasingizie sio ngumi sio nini, mpira ulikuwa uwanjani ya nje ya nje.
Unawaambiaje mashabiki wako kwamba leo umeshachukua pointi 3 muhimu, umeshapita hatua nusu finali? Unawaambiaje mashabiki wako kuhusu timu yako ya Dabani?
Timu yangu ipo vizuri, tuujaze siku ya nusu finali. Yeah.
Nusu finali unategemea kabisa, nadhani itachezwa kati ya Jumatatu au Jumanne. Unawaambiaje wachezaji wako kwa kiujumla?
Wachezaji na hapa motisha kubwa na washabiki waujaze kama alivyojaza leo tu, wawape nguvu kwa wachezaji wetu ili wapate nao kuimarika, tupate pointi 3 za nusu finali.
Nashukuru sana.
Asante.
Hapa tupo na msemaji wa Mfuruni. Tupo na msemaji wa Mfuruni. Naanza majana nayo. Habari za sasa?
Bwana, habari mzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Matokeo tuliyopata si mazuri kwa upande wetu, lakini kuna sababu nyingi ambazo zimesababisha sisi tukose matokeo leo. Kwanza kama unavyojua, hapa ndani ya siku mbili ambazo zilizopita tumepata msiba mkubwa, mchezaji mwenzetu amefariki, ndio maana ukatukuta tuna vitambaa vyeusi hivi. Ndio maana tukawa tumekuja leo, hata ile mradi kama imepungua, lakini yote kwa yote tunaenda kujipanga vizuri kwa ligi nyingine ambayo inayofuata.
Wewe nilikuona katika michezo iliyopita ulikuwa unatamba sana kwamba timu yako itachukua ng'ombe, itachukua ng'ombe, lakini la haula leo mpira umethibitisha kwamba Mfuruni leo katoka, hajafuzu hatua nusu finali. Je, unazungumzaje swala hilo?
Katika mashindano hakuna mtoto mmoja ambaye anakwenda kwenye mashindano akasema leo naenda kufungwa. Na hii ni emergency tu ambayo imetokea ndogo tu, hata mradi sisi tunaona kama hata ile mradi yetu kwa imepungua leo kwa sababu msiba ambao leo ulikuwa umetufika. Lakini yote yote matokeo wamepata na wapongeza kushinda kuingia nusu finali, lakini yote kwa yote tunakuja katika ligi nyingine ambayo inaitwa Royal Tour. Tutakuwa vizuri zaidi na kitachokuwepo basi jua kitaenda kumalizikia Mfuruni.
Unawaambiaje mashabiki wako kwamba leo umepoteza pointi 3 na umetoka katika hatua yako hii ya kufuzu hatua kwenda nusu finali?
Mimi nafikiri mashabiki wangu wote kwanza nawapongeza na wayakubali matokeo ambayo yalikuwepo. Matokeo ya mpira kwa matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Sisi tumepata matokeo moja ambayo tumefungwa, tumeweza mchezo, lakini hata wao vile vile mashabiki wetu kama msiba umewasisi na wao vile msiba umewapata. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa katika hili hapa. Tunarudi nyumbani kuandaa timu yetu, tunakuja kwenye mashindano mengine.
Nikiangalia katika ile safu yote ya kufuzu hatua ya kwenda nusu finali, washindi wote hatua wapate sare au washinde. Wewe leo ulikuwa unatafuta sare au ushinde. Imekuwaje kwaje leo hujapata sare?
Hapana. Kwa kawaida kila mtu hakuna mtu ambaye anakuja uwanjani kuja kuzuia au kuja kutoa sare. Kila mtu anakuja kushinda. Na sisi malengo yetu tulikuwa game tushinde, lakini yote kwa yetu nafasi tumefanya makosa, wenzetu wametugharimu.
Sawa sawa. Pia unawaambiaje kwamba watu waliofuzu hatua ya kwenda nusu finali?
Kwanza nawapongeza wote ambao walikuwa wamefuzu kwa nusu finali, na aliyefuzu ndio yuko vizuri na najua hilo. Angalau kuna emergency ambayo inaweza kutokea, lakini kwa kuwa wamefuzu wao ndio wako vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana, waimarishe pili wawe vizuri na wafurahi. Lakini vile vile napenda kutoa ushauri mmoja upande wa goli upande chini huku wafunge kamba ili ligi itoke kwenye migogoro migogoro, kwa sababu kule juu kupo vizuri, lakini upande huu hakupo vizuri sana.
Nashukuru sana.
Shukrani. Mimi bwana nashukuru kwanza, nashukuru na nyinyi vile vile pia nawapongeza wanahabari, mnaendelea vizuri na muendelee mpaka mwisho wa ligi.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa sawa. Hapa nipo na daktari mkuu wa Cape Durban namba 1. Habari za saizi?
Safi.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri.
Na nimekuja kimchezo kama nilivyoona toka nilivyotoka. Kwa hiyo nashukuru nimecheza vizuri, nimepata matokeo, uko vizuri.
Asante. Je, unawaambiaje mashabiki wa wachezaji wako?
Wachezaji wangu nawaamini. Wachezaji wangu ni wakubwa na wachezaji ambao niliotumia gharama katika ligi hii. Hakuna yoyote alionizidi mimi kwa gharama ya wachezaji. Kwa hiyo nimejiamini na nimefanya kitu ambacho kilichokuwepo na wachezaji pia wamenionyesha ukarimu wao.
Mbele yako kuna hatua ya kufuzu mbele yako kuna hatua ya kufuzu kwenda finali. Na mchezo wako nahisi utacheza kati ya Alhamisi, kati ya Jumatatu au Jumanne. Unazungumziaje mchezo huo?
Huo mchezo mimi nishapita, zungumza finali tu.
Huwezekani useme mchezo umepita kati mchezo na matokeo matatu. Kuna suluhu, kuna kushinda na kufungwa. Unasemaje kama umeshapita?
Huu niliuona toka nilivyopangiwa kwamba siku fulani nacheza na Mfuruni na nikasema wale tayari nishafanyaje? Nishafunga. Kwa hiyo na hao pia nishafunga. Ni kikwazo finali, najua nikutana na wale Odisi wapinzani wangu, ni hiyo ni 100% na hawatoniweza, walinifunga niko mbinu ndogo mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mchezo unaokuja najipanga kwa ajili yao, sipange kwa ajili nyingine.
Nasikia kwamba una kauli moja wananiambia kwamba wala Odisi wanasema kwamba wewe ni mke wao. Je, kauli hiyo ni ya kweli?
Hiyo kauli sio kweli. Kwa sababu mimi na hao tuna upinzani na upinzani unaangalia sio timu yetu sisi na hao mpaka nje ya Mafia kwamba upinzani upo. Na anayefungwa mara nyingi hajulikana, lakini upinzani unaendelea. Kwa hiyo mimi na wao bado upinzani upo, japo amenifunga mara moja na mara moja nyingine kuchukua kombe juu yangu mimi.
Unawapa hamasa gani wachezaji wako kwenye hatua nusu finali?
Hao wachezaji wangu nawapa hamasa kwa kunipa mafanikio mazuri ya kufuzu nusu finali, na hapa nilipo niko mbioni kuwapeleka sehemu nzuri ya kuenjoy kama Mafia Lodge au Shungi mbili, wakatalii mpaka nusu finali. Kwa hiyo leo majumbani kwao halali kwenye vibanda umiza.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Hapa nipo na team captain wa timu ya Dabani, anahitaji na mahojiano kidogo. Habari za muda huu?
Habari safi bwana.
Kwanza pole sana kwa shughuli nzito uwanjani.
Sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumemaliza mchezo salama.
Unazungumziaje mchezo wa leo kwa wewe kushinda matokeo ya kupata pointi 3 na kufuzu kwenda hatua ya kwenda nusu finali?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa dabi. Mchezo mmoja safi sana kwa sababu katika moja ya michezo mizuri hapa tangu mimi nije nimekuta ni huu na wa Odis peke yake.
Sawa sawa. Naona kabisa wewe una 50% ya kufuzu hatua ya kwenda finali. Kwa sababu mchezo wa nusu finali Dr. Mkuu ametamba kabisa hapa. Unazungumziaje mchezo wa hatua ya nusu finali?
Mchezo wa hatua nusu finali ni mchezo mwepesi. Kwa sababu kisoka mimi mchezo ulikuwa kinyumisha kichwa ndio huu wa leo, lakini mchezo wa nusu finali mimi niseme watu wa Dabani wote, mashabiki, wazee, wakina dada, wakubwa, wadogo, waje kwa ajili ya kushangilia tu. Sisi tunapita.
Hapa leo naona mchezo umeisha, sijajua kwamba kuna injury au vipi.
Injali hatuna.
Kwa hiyo mchezo wa hatua nusu finali wote full mkoko.
Full mkoko. Sisi tunachosema hapa hawa waandalizi wa mashindano watuongezee magoli. Magoli yawe makubwa kidogo kwa sababu sisi mashuti yetu tunapigaga mbali. Mashuti ya kina Hafizi hapa wanataka kuchana nyavu. Kwa hiyo vigoli vifupi sana.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa majina yako.
Ina shida.
Hapa kama namuona
Pablo Franco mimi.
Kama namuona Pablo Franco, habari za muda huu?
Safi tu, sijui wewe.
Unazungumzaje mchezo wa leo kwa kupata matokeo? Naona toka juzi ulitamba, ulinihakikishia kwamba leo unachukua pointi 3 muhimu na hatimaye leo umechukua pointi 3.
Mi kaida yangu nakuwa nikimaliza game naiandaa game unaokuja, naiangalia game ambayo inafanyaje. Ndio maana nikija na kwa serious sana kuangalia timu pinzani ambayo inaenda kukutana naye mbele yangu. Naingia na approach yangu na mara nyingi nakuwa na faulu. Ila tu niseme kwamba ligi hii sio yale ya mashati, hii ya ng'ombe. Na maana Dabani imekuja kuangalia ng'ombe, sio ile ya mashati. Na maana si hatuna masiala katika ligi kama hii. Huyo anakuambia sisi mke wao. Anakuambia sisi mke wao. Sio ligi hii. Tutamuonyesha kitu yeye mwenyewe hajawahi kupata hata siku hii. Ndio maana tukimbiliagi maiki hapa, na maana tunaitengeneza flyer ya mwaka. Sio ile ya siku mbili ya kushangilia jezi. Tunaitengeneza flyer ya mwaka. Sijui umeelewa sijui.
Lakini katika hatua hii hii ya makundi Odisi amekuchapa 2-0, 2-1. Unasema kwamba sio mke wako kivipi?
Nilitengezea mazingira magumu. Mimi kaida yangu najitengezea mazingira magumu mapema. Umeelewa sijui? Nilipoteza mchezo ili kujitengezea mazingira magumu ili niweze kucheza fainali mapema. Hii ndio fainali yangu. Waliobaki naona kama makundi tu, mimi naondoka. Nachukua ng'ombe.
Una mchezo wa hatua nusu fainali, unazungumzaje mchezo huo kwa timu yako?
Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Kundi lile kule nimeliona na timu yangu nimeiona. Mimi niko fainali. Hamna kunizuia kwenda fainali.
Na naona kabisa 50% kwa 50 Odisi na Dabani wanaweza kukutana fainali. Unawaambiaje mashabiki wa Odisi na timu ya Odisi kwa ujumla?
Mimi siwaambii kitu, ila tu niseme kwamba Wasituchukulie kama wanavyotuchukulia siku zote kwamba ametufunga michezo miwili wakajua kwamba mchezo wa fainali kama tutakuwa Mungu akipenda tukaingia fainali na wao watajua kwamba itakuwa rahisi. Hapana, timu yetu sasa hivi ni kubwa, afu ina wachezaji wa kumaliza. Yaani kuna wachezaji wa mechi kubwa wa kuamua matokeo. Umeona leo game ilivyokuwa tough, jamaa alikuja kutafuta sare. Sare imewashinda shehe. Nilikuwa na kadabla juu ndio aliamua matokeo. Ina maana mimi na mchezaji mmoja mmoja kuamua game zile ngumu. Hamna timu ilikopo hivyo hapa katika uwanja huu. Hilo nalijua.
Naona katika mchezo uliopita ulitumia approach ya mipira mirefu. Leo mpira umeutuliza katikati, umecheza mpira vizuri. Formation yako ilikuwa formation gani ya leo?
Formation yangu mimi mara nyingi napenda kutumia 4-3. 4-4-3. Nabakisha na wadudu hao watatu kwa sababu wachezaji wangu wa mbele ni wakubwa, nimekuambia kwamba wanao uwezo wa kuamua matokeo mmoja mmoja. Na Fizi Mchole, na Bakari Waya, na huyu aliyotoka kapteni wa sasa hivi, umjua anakotoka. Piga simu huko uulize kwamba yuko mtu aina gani yule jamaa aliyotoka hapa. Nachoomba walianzisha mashindano kwamba hizi nguzo ziweke sawa, kwa sababu huyu jamaa si mtu mzuri. Sijamuona hapa tu kutoka huko nilikwenda kumchukua. Odis wamemfuatilia wameshindwa. Mnaelewa sijui. Kwa hiyo watuongezee hizi nguzo kuziweka vizuri. Zitavunjika hizi, mechi itagairishwa.
Wewe kama kocha wa Camp Dabani, unaambiaje mashabiki wako katika hatua ya nusu finali, unawaahidi nini na hatua finali?
Kwanza mashabiki nawashukuru, wanatupa sana supporter na wanajitolea sana kupitia timu yetu. Ndio chachu ya ushindi wanakuwa wanaitengeneza wao mapema. Ndio maana hata wachezaji wanakija hapa wanakuwa na morali, wanajitolea, wanakuwa wako fresh, yani kwamba wakiangalia nje au maule kuna mama fulani kweli tutoke, umeona? Inakuwa nayo ni hamasa kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunachowaomba mashabiki na tunachowaambia kwamba ligi hii sio ya mafulana, ligi hii ya ng'ombe. Tulieni, ng'ombe anakuja bondeni, haendi juu, apandishe hata siku moja juu. Hilo ni waondoe tu shaka kwamba ng'ombe tunamchukua Dabani. Leo hii ndio tulikuwa tunacheza fainali. Uko mbele sisi ndio tunaenda kucheza makundi, tuna watu ambao hata sieleweka. Midizi tunakatua tunaondoka zetu. Hii ndio ilikuwa fainali shehe.
Haiwezekani useme midizi wakati mbele naiona Odisi na Odisi ndo mpinzani wako mkubwa hapa.
Odisi mimi sio mpinzani wangu, kunifunga ni bahati mbaya tu. Ukiangalia Odisi, ukiangalia na timu yangu, wewe mwenyewe utapata. Kwanza wewe mwenyewe ukiangalia tu timu yangu, ukaangalia Odisi, utaona utofauti wake jinsi ulivyokuwa. Odisi na wachezaji wa 150 150, wakimtaka Odo kwa shilingi 25,000 walimshindwa. Walimtaka Mchiki kwa shilingi 6,000 wameshindwa. Nimeenda kumchukua Mchiki kwa shilingi 85,000. Nimeleta hapa. Ataniangusha? Hawezi kuniangusha. Kwa hiyo ninachokisema kwamba Odisi sisi wake zao watapanda kitandani.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Nakwambia.
Hapa mahojiano namuona mwalimu wa Odisi naye anataka kutamba kidogo. Katukano sana, naona namba pia ni mhoji sasa hivi. Habari za muda huu?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo anasemaje?
Anamshukuru Mungu za toka jana.
Salama kabisa. Umeona mpira wa leo Furuni na Dabani. Dabani umeonyesha mpira mzuri. Unauzungumzaje mpira wa leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha mpaka muda huu. Mungu ambaye ndo kila kitu alitufanya mpaka sasa tumejaa hapa na wengine washaondoka kwenye uwanja. Cha pili nawapongeza Dabani kwa kutinga nusu finali. Lakini haya maneno mimi haya maneno yananiuma. Na nimekuja maksudi. Ilikuwa sio muda wangu wa kuja, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi kikao kinanisubiri, lakini nimesema nina jambo langu. Kwa hiyo kwanza ni kuwashukuru Dabani wametinga nusu finali na kuwapongeza Mfuruni kwa jitihada zao, wamepambana, lakini mashindano ndo ako hivyo, bingwa anakuwa mmoja kwenye mashindano. Lakini la pili la kuongezea au mara tatu, nafikiri tarehe 19 tutashuka hapa na timu ya kuitwa Mbao, na nimeshaandaa chaiso ya kuikata hiyo mbao, na nasema hivi, hakuna mtu yoyote atonifanya mimi sichukue ng'ombe kwenye uwanja. Mangungu mtoto mdogo tu kwangu mimi, na nitawaliza kila siku wazee wa Nyerere Road, kila siku ya Mungu mimi nitawaliza mpaka aje kuniomba samahani. Nakwambia wewe tu ndugu mtangazaji na waandishi wa habari waliokuwepo na mashabiki wote wanasikia. Sasa yeye amejisifu kwa upande wa timu yake, lakini mimi ukiangalia timu yangu ndo timu ambayo ina mastaa wakubwa Mafia hii, ndo wachezaji ambao wamechukua kombe kubwa. Nazungumzia juzi Kipanga Cup, wanatoka timu yangu. Sawa, wewe mwenyewe umeona kuna wachezaji wengine wamecheza finali. Sawa, naizungumzia Stone Fire na Joshua Cheni Onyango kutoka Kenya. Umeelewa? Na midfield. Sawa, Musoti Doni mchimbua visiki atakosa kuchimbua Dabani. Yaani mtu anabeba magogo.
Ya kilo 5,000 atashindwa kuwachimbua Dabani? Kwa hiyo mimi nasema hivi, yeye kaona kwa muono wake, lakini mimi nakwambia ng'ombe ataendelea kubakia.